Swali linauliza, je, serikali ina mpango gani wa muda mrefu wa kuwatambua na kulinda maslahi ya vijana waliojiajiri katika sanaa ya burudani kama Video Queen na Video King? Swali linaelekezwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Na Gekul tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, mbunge wa viti maalum kundi la vijana kutoka mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Video Vixen na Video Kings ni walimbwende, wachezaji, waigizaji, wanamitindo au watu wengine maarufu ambao hushiriki kwenye sanaa hasa katika muziki wa video. Kwa lengo la kuiongezea mvuto kazi husika, hawa hushirikishwa na wamiliki wa kazi husika kwa makubaliano maalum. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria hakimiliki na hakishiriki namba 7 ya mwaka 1999, anayepaswa kulipwa mrabaha wa kazi ya sanaa ni mtunzi, mbunifu na mtayarishaji wa kazi ya sanaa husika. Mheshimiwa Spika, ili kuweza kufikia na kuvutia hadhira yake, sanaa hii imekuwa ikishirikisha na kuwashirikisha Video Vixen na Video Kings. Serikali ilifanya marekebisho ya sheria kifungu namba 47B mwaka 2019 ili kuipa COSOTA mamlaka ya uhifadhi na usimamizi wa mikataba ya kimaslahi kati ya wenye kazi hiyo ya sanaa na vijana wetu hawa. Mheshimiwa Spika, natoa rai kwa wadau wote wa sanaa ya burudani kushirikisha COSOTA ili maslahi yao yaweze kulindwa kupitia mikataba.
Mheshimiwa Asia Halamga.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru majibu mazuri sana ya serikali. Lakini swali langu la nyongeza, je, serikali ina mpango gani wa kutambua kundi la Video Vixen kama makundi mengine ya sanaa kupitia sheria namba 7 ya mwaka 1999, kwa sababu Mheshimiwa Waziri amekiri kwamba tayari kundi hili halitambuliki rasmi, bali kundi linalotambulika ni kundi la wanamuziki na mikataba ya watu hawa haitambuliki. Inayotambulika ni kundi la wanamuziki pamoja na makundi mengine, sio kundi la Video Vixen. Je, kupitia sheria hiyo namba 7 mwaka 1999 tunawasaidiaje vijana hawa kuweza kutambulika? Lakini swali langu la pili, kwa kuwa kundi la mavideo vixen ambao linachukua mavideo king pamoja na queen linachukua vijana wengi zaidi, sasa serikali haioni haja ya kuwasaidia kuwatengenezea mikataba mizuri ili vijana hawa wasipitie changamoto wanazozipitia kwa sasa hivi, kwa sababu wanafanya kazi kubwa lakini wanalipwa ujira mdogo na wananyanyasika. Nikisema wananyanyasika, nadhani waheshimiwa wabunge tunaelewana.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Kwa kweli maswali mengine tunaruhusu yajibiwe, lakini yani mimi nikiulizwa Video Vixen, sijui Video King ni kitu gani, sijui wala sijawahi kusikia. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Asia kama ifuatavyo kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Spika, kwenye majibu yangu ya awali na majibu ya msingi nilieleza kwamba kwenye sheria yetu ya mwaka 1999 mwanzoni vijana hao walikuwa hawajatambuliwa, lakini kwa sababu ya umuhimu wa kazi yao, Mheshimiwa Spika, ilibidi sheria hii tuirekebishe mwaka 2019 kifungu namba 47B ndio ikatambua sasa, ikaingiza mkataba kwamba ni lazima hawa vijana ambao wana perform na wale owners wa kazi ile waweze kutambuliwa na mikataba yao COSOTA iangalie. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nihakikishie bunge lako tukufu na wasanii kwamba hawa vijana hawajaachwa, sheria inawatambua, na hata pale ambapo vijana hawa wanadhulumiwa COSOTA inaingilia kati kwa sababu ile mikataba inakuwa imeshapitia kwao. Mimi niwahakikishieni kwamba wakati tunafanya marejeo ya kanuni, Mheshimiwa Spika, maoni yamechukuliwa kote na hatujapata malalamiko so far kwamba wanaonewa. Lakini kwa kuendelea kuwalinda, Mheshimiwa Spika, kwa sababu swala lake la pili, tunapitia kanuni yetu ya mwaka 2003 kuona jinsi gani tuboreshe mpaka hata mgawanyo tunaotoa wa fedha kwa wamiliki au wasanii wetu. Manake kama kuna jambo lolote within marekebisho yale, Mheshimiwa Mbunge, yatakwenda kuangaliwa na wakati kanuni hiyo haijafika mwisho, maanake wana nafasi ya kutoa tena maoni yao.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Naibu Waziri amekazania sana kusema kazi yao inatambuliwa. Kazi.
Sasa najua kazi gani wanafanya, kazi gani hao? Wanademka eh? Asante.